Naam, bila shaka hatima ya Didmus Barasa kunyenyekea na kujiweka chini mbele ya wananchi leo hii imeweza kujiweka katika hati amilifu. Muda wowote ule tukiwa katika kaunti ya Bungoma, eneo bunge la Kimilili, tulishuhudia Didmus Barasa akiwaagiza Gen Z kuwa he is going to do the best to them, and alifanya makosa sana kupiga yes kwenye mswada wa fedha. Kwa sasa hivi anasema kuwa mswada ukirudishwa bungeni, bila shaka yeye yupo tayari kutupilia mbali, akisema kuwa sasa hivi ana mambo mengi ya kufanyia vijana wa Gen Z. This is a generation that was born between 1996 up to 2014 hapo. Na bila shaka nimekuwa wako mwenzako Jamuel Bajwa, na kuomba sana utazame hiki kipindi au taarifa hii hadi mwisho. Uwe na siku njema.
Kunizika. Ile mbio nilikimbia kwa sababu niliona wale vijana wakifika bunge wanasema ndio huyo mjumbe ya kofio. Nilikimbia mbio. Nilikimbia mbio, nilikuwa huko nyuma, lakini mimi kufika kwa Bunge Towers nilikuwa number 1. Niliona kifo kwa kioo hivi inapita hapa tu pap inapita. Na wakazunguka wakanitafuta. But whatever happened, the historic invasion of parliament by our young people, it is not something that we should condemn, but we should draw lessons that we must engage our young people, especially in looking for employment for our young people, listening to them. And I want to applaud what the government is doing now, listening to the young people of our nation and providing a solution, because the future of our country is in our young people. Those are the people that will pass over the baton to them. Hata mimi nikikuwa hapa, lazima tuwasikize vijana, tuwasikize wazee, tuwasikize wamama, tusikize kila mtu, so that we involve each and everybody in taking our country Kenya forward. Kwa sababu Kenya yetu hii ni moja peke yake. Hatuna Kenya mbili, tuko tuna Kenya moja peke yake. Kenya hii ikiharibika, sisi tutakosa pahala pa kwenda. Fujo ikikuwa mingi zaidi, kuna wale ambao hata hawahusiki na fujo na maandamano hayo, kama kijana huyu ambaye unazika siku ya leo. Kuna wamama wengi ambao walikuwa safari ya kwenda kushughulikia watoto yao, wakajikuta kwa ile maandamano, wengine wako na majeraha, wengine maduka zao wakora wameingilia kuvunja maduka na kuharibu mali ya umma yote. So I want to appreciate that our young people of our country now, they should maintain peace as we engage the government, because the government now is listening to them. We should not destroy what our fathers spent many years to build. Sina mengi ya kusema. Mungu awabariki sana.